Vifaa target yake ni kwa ajili ya walimu kwenye MEWAKA ambayo ni component ya Boost. Vimeletwa kupitia mradi wa Boost na hivi vitafanya kazi kwenye mafunzo ya MEWAKA. Lakini yote ni jitihada za serikali katika kutaka kuleta maendeleo, hususan kuboresha elimu. Elimu kama tunavyojua sasa hivi, huhitaji kusema mimi biology siwezi kufundisha. Utakuwa wewe ndio part of the problem. Sababu ni swala la kudownload tu kitu, halafu unakihawilisha unakiingiza kichwani. Baadaye unaenda kukihawilisha unawapatia wanafunzi. Na wanafunzi hawa walio wengi, mfano katika shule za sekondari, wana download material kutoka kwenye mitandao. Kwa hiyo mwalimu ukienda hukujiandaa hivi, wanaweza kukutoa knockout. Sasa hata hizi devices sasa hivi tuna PEPMIS. Inawezekana kabisa kukawa kuna changamoto kwenye shule X ndani ya eneo hili. Basi mwalimu anakuja hapa anavaa na mratibu, anapewa device, anaenda pale anafungua, anapakia kazi zake na maisha yamerahisishwa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi device tuzione kama ni za kwetu, tuzitunze. Tumeambiwa hapa changamoto moja ya habari ya ulinzi. Kaeni mtafakari namna bora ya kutunza hizi device. Kwa hiyo mimi nikamshukuru yule mama, na leo hizi picha ndio maana tuko pia na waandishi wa habari hapa, tutamrushia, tunashukuru sana ili azifikishe pia kwa mama yetu Samia kwamba kuna kazi imefanyika na tulichoahidi tumekitekeleza. Lakini akaenda mbali zaidi, Misungwi ya kupewa printer. Hii printer mimi ninayo ofisini kwangu ni 3 in 1. Nitakufundisha namna ya kuskani hapo, ili wewe unaskani maandalio na maazimio wanayatupa kwenye nani, kwenye PEPMIS kile. Maana pale ni kuweka ka flash tu pale, alafu unaandika kile unachotaka kuandika, unapiga skani, ukimaliza page ya kwanza next, unapiga next, umemaliza, una upload. Kwa hiyo ni device ambayo ni ya kisasa sana. Sisi tunaitumia ofisi ya taaluma. Baada ya kuja pale tulikuta vile viprinter vya kizamani. Kwa sababu mimi na mwenzangu ni masinia sana kwenye taaluma. Masinia sana wa miaka mingi kabisa. Hatuwezi tukawa tunafanya kazi, unataka kuprint document fulani, uanze mbio kwenda kwenye stationery. Document kama hizi ni nyingi kweli kweli. Hizi ni barua ambazo sisi tunapoandika document lazima iende kila shule. Na tuna shule 152. Na lazima utoe mbili ili moja ibaki kwenye file. Kwa kila siku sisi tunatumia zaidi ya walimu 3 pale ofisini. Na wino wa hii printer ni shilingi 380,000. Kwa hiyo pia lazima uangalie asije mtu na mapicha picha mengine tu amedownload kwenye mtandao naye anasema na haya napiga. Kila kitu lazima kiwe na utaratibu. To print document ambazo ni za serikali na zile ambazo zinatuhusu. Mitihani midogo midogo tunaweza kuzalisha hapa. Lakini pia nitakupa na mbinu zingine za namna ya kusave gharama kwa kutumia hii document. I mean hii device. Sasa kuna watu tunafanya nao kazi, unamuona mtu ikifika saa 8 anasema mimi niondoke na hajafanya kitu tangu asubuhi. Lazima muwe na kinyago mwenyekiti. Mimi nimekuta kinyago, lakini nilikotoka mimi sikuwa na kinyago. Kwa kimsingi sio changu, lakini kwa sasa hivi ni changu kwa sababu nipo. Na matokeo ya mwaka huu nitakuwa sina kisingizio. Sababu nimeanza nayo sasa Januari. Yaani nimeanza na nyinyi Januari. Kwa hiyo nikienda mpaka kufika Disemba, matokeo ni ya kwangu. Kama itakuwa ni kinyago kitakuwa cha kwangu. Lakini tumefanya mabadiliko makubwa kwenye management. Bahati nzuri wale watu walianza kuwapigieni pigieni simu. Mimi nimeonewa, mimi nimefanya hivi. Lakini mkatusaidia sana. Kwenye management upande wa halmashauri walisema hiki mlichokifanya ndio tunataka twende hivi.
Pale ofisini kwetu na rafiki yangu Pius tuna kinyago ambacho kilikabidhiwa miaka 3 iliyopita, hakijatoka mpaka leo. Lakini bahati mbaya sana tulikotoka hatukuzoea hivyo. Mimi nimetoka halmashauri ya wilaya ya Magu, sisi tumekuwa watatu, Kiteleza wanne, tunapishana na Sengerema ambako ametoka mwenzangu Jiji Ilemela. Na kuna kipindi tulimpumulia Jiji tukasema sasa tunamuondoa mpaka tushinda kwa point chache sana. Ikiwa Magu. Nimekaa Magu kama taaluma kwa miaka 25. Kwa ndio kwa wanasema kwamba mimi ni senior kweli kweli. Sasa tukaja na rafiki yangu, tumetoka kwenye wilaya fanisi tukafika kwenye wilaya ambayo sio fanisi kwenye taaluma. Lakini baada ya ufuatiliaji mpaka sasa tumeshafuatilia shule zaidi ya 100.
Kwenda kwenye shule hadi shule. Tulichokibaini ni kwamba usimamizi sio mzuri, ufuatiliaji sio mzuri, kwa watu hawajitumi kufanya kazi na kutekeleza majukumu yao. Sio kwamba walimu wa halmashauri ya Misungwi hawana uwezo wa kuhamisha maarifa kutoka kwenye vichwa vyao kupeleka kwa wanafunzi, sio kweli. Na sio kwamba halmashauri ya Misungwi kijiografia iko vibaya kuliko halmashauri nyingine, sio kweli. Kule UK, United Kingdom, Ukerewe, kuna shule ziko kwenye visiwa 36, yaani unapanda kwenda visiwani, hata ufuatiliaji ni shida. Lakini leo Ukerewe ni ya tatu bila kuiba wakazi na wilaya zingine. Kwani Kwimba wanatuzidi nini? Na ndio walituzaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kufahamu utendaji wako wa kazi, na katika kipindi chako hiki cha uongozi ndipo yatafanyika mapinduzi hapa Misungwi. Ndipo yatafanyika mapinduzi ya kitaaluma hapa Misungwi. Sisi tulichokiamua, ambao ni injini ya taaluma, kwa maana ya DO pia alikotoka kule Bariadi, wilaya yake imekuwa ya kwanza kule kwenye mkoa wa Simiyu. Kwa sisi ambao ni injini na wapiganaji ambao ni ninyi na wengine, tumekwisha kuamua kufanya mapinduzi ya kitaaluma Misungwi.
Na kupitia hiki tulicholetewa siku ya leo, tunaahidi kabisa kwamba tutapata na tutaleta mabadiliko kuanzia kwenye elimu kama tulivyopangiwa ufaulu wa 100%. Hakika hapa tunaenda kuleta 100% kuanzia kwa wanafunzi na mpaka kwa walimu katika kujiendeleza. Na kwa hili tuliloonyeshwa siku ya leo, ni dhahiri kwamba 100% ya ufaulu inaenda kuinuka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu walimu wamepata sehemu ambayo inaweza ikawapatia material ya kufundisha na kujifunzia kwa wanafunzi kwa urahisi zaidi.
Kwanza inakuwa imetuondolea usumbufu wa kwenda mbali kwenda kupata mafunzo. Kwa kutumia vifaa tulivyopata leo vya TEHAMA kwa ajili ya kujipatia elimu ya kujiendeleza tukiwa katika maeneo yetu ya kazini. Lakini kubwa inakwenda kutuongezea ufanisi, maana yake uwezo wetu unakwenda kukua zaidi, na kama uwezo wetu utakuwa, utarahisisha kufanya kazi yetu ya ualimu kwa ufanisi zaidi. Na hivyo ndivyo matokeo tunazidi kuyapata makubwa. Maana yake hapa nafanya kazi wakati mmoja, napata muda wa kumhudumia mtoto mwanafunzi wangu kule shuleni, nikitoka kule nakuja kwenye kituo hiki cha TRC kwa ajili ya kuweza kujiendeleza mimi na walimu wenzangu. Kufanya hivyo tutakuwa tumeokoa muda, gharama, lakini pia na fedha kwa ajili ya kujikimu. Ni zaidi ambavyo tungekuwa nje.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.